Ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 21 mwezi ni wa 10 mwaka 2020. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Hatimaye mapendekezo ya kamati ya BBI yamekabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Vinara hao wawili waliopokea ripoti hiyo katika ikulu ndogo ya Kisii waliokashifu wanaohujumu jitihada za mwafaka wa BBI na kuwataka Wakenya kujisomea kwa makini ripoti hiyo ambayo itazinduliwa rasmi siku ya Jumatatu katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Kama anavyoarifu mwandishi wetu wa habari Duncan Khaemba, Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake Odinga wamewaeleza Wakenya wawe tayari kushiriki kura ya maamuzi ya marekebisho ya katiba.
Of those regions.
Baada ya ngoja ngoja ambayo nusura iumize matumbo na cheche za kisiasa hapa na pale, hatimaye mapendekezo ya BBI yaliyokuwa yamesubiriwa kwa hamu na gamu sasa yamewekwa mikononi mwa waasisi wakuu, Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Manahodha hao wa mwafaka wa handshake walikuwa wepesi wa kuwarai wapinzani wa mchecheto wa BBI watulize boli na kuwapa Wakenya fursa ya kujisomea na kufahamu vyema ripoti hiyo.
I want it to be understood that these are recommendations they've come with as an after engagement with the people of Kenya. They are not cast in stone. They've given it to us. We will look at them and we'll also give it to our people.
This winner-take-all mentality that everything in Kenya is about one seat, and if I don't get it, I will not get my right.
Naibu wa Rais William Ruto, ambaye hapo jana alitangaza mbele ya wawili hao watarajie pambano la kisiasa, hakuhudhuria kikao hicho.
My friend, the former Prime Minister, has told us about the reggae, which is fine, but I guess we will have a robust national conversation that will bring everybody on board.
You didn't drop from heaven like an angel. You've been around. Is it the first time you've now discovered that there are watu wa mkokoteni? And the issue of haves and have-nots. If you're really concerned, why you are giving them wheelbarrows? Why don't you give them your helicopter?
This document is not about this individual's presidency and that individual's prime ministership, that individual's this. No. This is about all of us. What we are looking for is a document for posterity.
Miongoni mwa mapendekezo ya marekebisho ya katiba ni kuongezwa kwa nyadhifa kuu serikalini za waziri mkuu na manaibu wawili na wadhifa wa kiongozi rasmi wa upinzani bungeni. Wakenya wakipewa tahadhari ya kujiandaa mapema kwa kura ya maamuzi ya marekebisho ya katiba.
Munasema tuongee mambo ya Prime Minister ama bodaboda? Wawache kutusumbua hawa watu nani? Ama na wakiendelea watajua hawajui.
The roadmap is we are going to collect signatures. We want signatures to be collected. And then we will take it to the Electoral Commission. And from there, it will go to the county assemblies. And we hope that we can get 24 county assemblies to approve within 1 week.
And what this document seeks to do is to bring us together and find out how we can protect that common territory called Kenya. Not for an individual, not for a community, not for the rich against the poor, or the poor against the rich.
Siku ya Jumatatu ndio itakuwa mwanzo wa ngoma kurindima mapendekezo hayo yatakapozinduliwa rasmi katika ukumbi wa The Bomas of Kenya. Duncan Khaemba, KTN News.
Na kumekuwa na hisia kinzani saa chache tu baada ya ripoti ya maridhiano ya BBI.